Sana jana. Ila nashukuru jeshi la polisi jana limewafukuza wale watoto. Yaani kwanza amechafua mji, wanataka kuiba makombe. Mimi nimekwambia pale ile parade ilikuwa zuga zuga na ame ame.
Kwa hiyo swala la kwenda kuchimba dawa pale
Sema kunya, Kiswahili fasaha kunya. Kunya, yaani kuchimba dawa watu wanaweza kusema kwa sababu sasa hivi kuna watu wengine mpaka wafafanulie. Ukiambia mtu kuchimba dawa anasema ah, huyo alikuwa anaumwa tumbo ataka kuchukua nani mizizi. Wala kwenda kunya. Yaani pale alipofika pale ame ame akamwambia jamani, hii sehemu ya kwenda kujisaidia ama kunya. Ndio wale mashabiki. Wewe mpaka mtu kabisa na akili yako unavua nguo kabisa hivi unaenda kunya pale jamani. Haya tuambie haya wamekunya, haya wamejitawaza na nini? Maana maji hamna pale.
Na majani.
Kwa hiyo wamevaa tu miguo. Kwa hiyo wamejitawaza na mijani.
Majani yapo.
Wale watawashwa wale nakwambia na usiku sidhani kama atakuwa amelala. Watakuwa kwa sababu umeenda kunya haya umejitawaza na nini pale? Wale watakuwa wameenda kunani usiku wamewashwa na ile mijani iliyokuwa pale na ilivyokuwa mingi ile mijani watakuwa wameenda kuwashwa wale watoto na wachafu.
Majani.
Yaani wewe unaenda kunya hapo hata kujisafisha ujisafishe. Wale watoto wachafu mimi nimekwambia. Yaani unakunya mwisho siku unavaa suruali unajitawaza na mijani kweli? Si ile miaka ya nyuma kabisa huko kipindi hicho unabugua kabisa unapeleka huko ndo mtindo huu. Wewe zama za sasa hivi kweli unakunya bila hata kuna watoto wachafuzi, watoto wachafu wale kaka. Kwa hiyo jana mimi nashukuru jeshi la polisi narudi pale pale kaka.
Sasa anakwambia kwamba wewe unasema zile Eliza ndio hivyo hivyo sio Eliza.
Tata
Wanakwambia za kuniezi kwa.
za kwetu we, yani bora nisiwe na tata, yani bora nisiwe na tata kabisa, yani bora ukose gari lakini sio kuwa na tata. Sasa tata si muundo wa kizamani huo.
Wewe
Wewe na yao nani pale alikuwepo pale nani pale Vingunguti pale kwenye yadi amepaki pale. Kwa hiyo mle hamna Iliza mle kaka baba. Choice tupo hapa.
Tukichukua basi lenu lile na tukichukua Iliza ya mnyama tukiweka wote kwa pamoja, lipi itaonekana Iliza pale?
Kwanza la kwetu Michael Polo. Hilo la kwanza inaitwa Michael Polo.
Ndio itaonekana Iliza. Ipi itaonekana Iliza ukiweka mawili?
Unajua tatizo mnasema Iliza, ile sio Iliza, ile tata. Yaani ukaweka gari la Yanga na basi tufanye hivi.
Sawa.
Kwa mfano zimepangana gari zile
Tata ya mnyama, tata ya kwako.
wanabeba kwetu. Ile ndio imeenda mjini kaka.
Hiyo ndio inaonekana kama Iliza.
Sasa wewe ile gari inatoboaga kwenda Arusha. Ile gari yetu sisi inatoboa kwenda Arusha, inatoboa kwenda Kigoma. Ili tata, haya matata yao mawili haya. Maana moja nimesikia kwamba atakuwa anapanda wachezaji, mbili ili la pili la Jairuti litakuwa linauza jezi. Sasa wewe toka lini Iliza ikauza jezi?
Yeye yanaenda mpaka South yale.
Sasa wewe Sauzi ya wapi kwanza?
Yanaenda hiyo hiyo.
Sauzi ipi? Hata hapa penyewe hapa kwa Makonde hapa napo kuna sehemu inaitwa Sauzi.
South Africa.
Watu waambie si Sauzi aina gani?
South Africa hiyo hiyo.
Sasa unakumbuka siku moja tulipiga bla bla hapa. Wakasema wameleta Iliza. Nikakwambia zile gari zilikuwa zinabeba mikate kwao. Sasa zimekuja hapa wamebadilisha mfumo, baada ya kubeba mikate na beba jezi sasa. Unaona sasa? Kwa hiyo hii ni muundo wa fuso ambao mbeba mizigo. Sasa wewe kama kweli Iliza, kwa nini usibebe wachezaji?
Wanasema mnaona wivu.
Wivu upi? Ilo tata nani aone wivu? Yaani wewe tata mimi nione wivu. Hayo matata alojaa Vingunguti pale. Kwanza gari lenyewe limepigwa puti. Juzi tu ilivyoteremka pale bandarini unaambia likaanza kupigwa puti pale. Yale magari yalikuwa yanabeba mikate kwao.
Basi mnaona wivu, basi muundo mpya wa Tata.
Kwani kwa nani iko wapi?
Basi muundo mpya wa Tata.
Kwao wanakubaliana kwamba ile ni tata bado wameweka mfumo wa Iliza.
Wewe ndio umesema Tata, basi muundo mpya.
Ile tata ndiyo, yani ile ni tata wameweka muundo wa Michael Polo, lakini kwenye Iliza, kwenye mfumo wa Iliza hamna.
Basi wapongeze kwa kuwa
Angalia mfumo ni yani nipongeze tata, hiyo tata inauzwa shilingi ngapi hapa nani hapo? Hapo Vingunguti. Tena pale ukienda sasa hivi kama una kazi maalum, ukiingia na kitambulisho kwamba bwana nahitaji gari, mimi ni Mtanzania mojina na kazi maalum, unapewa kwa mkopo pale. Sasa si lile pale linatoboa kigogo.
nyie mnalo.
Bado sasa tusiende mbali. Tusiende mbali. Ngao jamii tunakutana naye. Ngao jamii yes kakamata mshindi wa pili kwenye ligi kuu na kabeba FA. Huyo yuko vizuri. Sasa nawaomba kitu kimoja bwana Joyce. Naomba kwenye ngao ya jamii. Tunakutanaga kwa Mkapa. Naomba hilo goma lipelekwe Kigoma. Alafu hiyo ngoma hiyo.
Alafu Iliza mbili zinafuatana huko nyuma.
Ile gari yetu sisi. Yaani siku tunapoenda Kigoma kwenye mechi ya ngao kwenye ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara. Hilo goma wachezaji wa Yanga au benchi la ufundi wa Yanga wasipande ndege waende na tunaenda na gari yao ile Michael Polo, na wao wasiende na ndege, wachukue hiyo ili zao na ile. Ziongozane hivi barabarani afu tuone barabarani itaachwa ipi. Baba ikitoboa Kigoma niitwe Bobby mimi.
Zote mbili zile.
Pale. Zote. Zote tena tunawatanguliza wao, gari yetu ikae nyuma afu tuone kama Jehova.
Kwa mwisho wake wapi sasa zile?
Kigoma na iko wapi ile? Ile imejitahidi sana, imeenda Chalinze hapo. Yaani imejitahidi hapo imeenda Chalinze. Na hapo ulimi huu umemtoka
Lakini kama hajajitahidi ndio mwendo wake labda.
kwenda wapi? Kigoma ile gari itoboe. Hapo Morogoro itoboe hii. Zile gari mbili unapoziona wewe zile. Hapo penyewe jana kutoka nani, kutoka uwanja ndege kwenda mpaka kule Coco Beach. Ukiziangalia kama ni binadamu ulimi huu umemtoka pale. Mimi nimekwambia mimi zile hamna gari mle.
Kwa binadamu ulivyo ungemtoka
Yaani ingekuwa zile gari zile kama nangekuwa binadamu kutoka uwanja ndege mpaka Coco Beach, ulimi huu umemtoka, ulimi mpaka unaburuza chini. Hamna gari mle. Kwanza zile gari zenyewe used. Angalia plate number wakati zinakuja zinakutu. Si unaelewana sijui. Sasa ligi kuu sio mbali. Mimi nawaomba TFF kwenye Ya jamii, maana ngao ya jamii sinakuaga chini ya TFF. Naomba sasa kwenye ngao ya jamii wasiweke Dar es Salaam, tupangie nani Kigoma kule.
Ili testi mitambo.
Tuna test mitambo. Gari zote wao watoe gari zao zote mbili na sisi tunatoa gari moja.
Isije nikakuacha.
Alafu tunawatanguliza wao. Alafu tuone kama tuja overtake wale. Nimekwambia kwanza soko overtake ile Morogoro itoboi. Kwenda Kigoma. Si lazima muende mpaka Morogoro, Morogoro unakunja kama ni Dodoma, Dodoma huyo unaitafuta sijui nani Shinyanga, Shinyanga sijui Tabora unaelekea huko. Sasa ikitoboa mpaka Morogoro, zile gari zikitoboa Morogoro, nitwe Bobi mimi nimekaa pale kaka. Hamna gari mle kaka.
Sasa la mwisho ya kumalizia nakwambia ni upendeleo. Kwa nini atembelewe Pacome tu?
Kutembelewa Pacome inategemeana. Kwani anayeumwa kule kwao ni nani? Kwa sababu ukiangalia Pacome anatembelewa, sio yupo nyumbani kwake, yuko hospitali. Mimi mwenyewe rais wa kike kote Tanzania natamani sana kwenda kumuona, lakini je, wataniruhusu niingie? Maana hospitali waliokuwa wamelazwa pale, na kama bila shaka yule hayupo Muhimbili, hayupo Amana, yupo Aga Khan. Sasa pale Aga Khan mimi natamani sana hata mimi mwenyewe kesho kesho kutwa niende, lakini okay, nitajaribu siku ya Jumatano.
Shida ni Rais Samia kufika.
Eh?
Shida ni Rais Samia kufika. Kwa nini asikwende kwa wachezaji wengine wanauliza?
Ewa. Kwanza huyu anaitwa rais wa wananchi, na wananchi wenyewe ni kama hawa. Ni rais mpenda michezo. Na mpenda michezo ni kama hivi. Yaani yule ametoa ule ushabiki wa Simba na Yanga, amekwenda kimichezo zaidi. Asiyejua Pacome kafanya makubwa ndani ya Tanzania hii ni nani? Na ukiangalia hata kwenye mechi za kimataifa, watu wenyewe mashuhuda. Mama wa watu, kipenzi cha watu, Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa anajitolea. Kila goli moja milioni 5, kila goli moja kwenye nusu finali milioni 10. Tulivyofika mpaka finali alikuwa anatoa mpaka milioni 20. Afu alivyokuwa hana mbambamba, mechi ikimalizika haina haja kwenda kukupa hundu uende ukachukulie pesa benki. Tulikuwa tunamuona anamwagiza nani yule msemaji wa serikali Msigwa, kakaangu yule mpendwa kabisa.
Vilungutu vinakuja.
Pesa zinakuja pale pale uwanjani, watu wanapewa sasampa pale pale uwanjani. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba ni mama mpenda michezo anayetamani soka letu la Tanzania lifike mbali. Na ni kweli ukiangalia huu utawala wake miaka katika 5, 6, 7, 8, unaona ligi yetu ya Tanzania imefika mbali, mpaka tuliona amepewa tuzo kule kwamba ni rais ambaye anapenda michezo kweli kweli. Na kweli katika miaka yake yote aliongoza tunaona soka letu la Tanzania kwa juu chini ya TFF ambao ni kakaangu mpendwa kabisa Karia. Ni unaona